Shalom, nataka kuzungumza mambo muhimu ya msingi ya kuyatafuta. Naita 777 principle. Jambo la kwanza ambalo linastahili ulitafute ni Mungu. Mtafute Mungu. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na kwamba unapomkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Kwa hiyo mtafute Mungu, uwe mtu wa ibada. Unaomba, unasoma neno la Mungu, itakusaidia sana kukuhekimisha na kupa mambo mazuri katika maisha yako. Lakini jambo la pili, tafuta elimu. Biblia inasema usimwache, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kuna watu wanasema kwamba hakuna haja ya kusoma, kwamba anaweza kufanya biashara, lakini nitakwambia kwamba mfanyabiashara mwenye degree na mfanyabiashara aliyeishia la tatu ni vitu viwili tofauti. Elimu inakupanua akili. Elimu inakupa kuweka kwa ulimwengu huu hapa. Kwa hiyo ukipata nafasi, ukipata fursa, hakikisha utafuta elimu. Kwa sababu elimu ndio inakupelekea kupata maarifa na maarifa inakupelekea kupata hekima, kwa sababu wisdom is application of knowledge. Kwa hiyo tafuta elimu kwa pesa, kwa kila chochote utachoweza, na haijalishi umeishia wapi, lakini Mungu akusaidie kwamba tumia muda wako vizuri kutafuta elimu. Lakini jambo lingine ambalo linastahili kutafutwa ni fedha. Fedha, tafuta fedha, kwa sababu Biblia inasema fedha ni huleta jawabu la mambo yote. Fedha inaleta jawabu la mambo yote. Kama unakosa pesa, mengine yote yanakuwa ni shida. Kwa hiyo ukikosa pesa, kutakuwa na migogoro katika maisha yako yote. Hekima ya maskini haisikilizwi. Kwa hiyo unapotafuta, tumia nguvu zako, tumia maarifa kwa sababu unapata hela ili uweze kuishi kama mfalme. Usipokuwa na hela huwezi kutimizia familia yako mahitaji ya msingi yanayohitajika. Leo hii tumesikia kwamba sasa hivi vijana wanaogopa kuoa na pia mabinti wanaogopa kuolewa kwa sababu ya wanaogopa maisha kuwa magumu. Lakini shida ni kwamba hawana pesa. Lakini utafuta pesa mambo yatakuwa mazuri. Na ile kitafuta inapatikana. Na jambo la nne ambalo unatakiwa kutafuta, tafuta kusudi la kuumbwa kwako. Kila mtu katika dunia kuna kusudi ambalo ameumbwa kwalo. Leo hii unakuta watu wanafanya kazi ambayo haipendi, ni kwa sababu tu ya njaa na shida. Lakini unafanya kazi ulikuwa haipendi. Kama hiyo kazi ni kusudi la kuumbwa kwako, itakupa furaha na italeta furaha kwa wale ambao unaowatumikia. Kwamba Daudi alipotimiza kusudi la Bwana alilala. Kwa hiyo wewe je, umeitwa kufanya nini? Kusudi lako la kuumbwa kwako ni kitu gani? Lakini jambo lingine la tano la kutafuta, tafuta mke. Sasa apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Behind every successful man there is a woman. Kwamba mwanamke, kila nyuma ya mwanamume aliyefanikiwa yuko mwanamke. Mwanamke akija kwenye maisha yako, kwa sababu bora ni wawili kuliko mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu akakusaidia ukapata mke mwema anayetoka kwa Bwana ambaye atakusaidia. Sasa nitakufanyia msaidizi wa kufanya naye. Kwa hiyo Mungu akusaidie sasa. Tafuta kwanza mengine wote ndio uje kutafuta mke. Lakini jambo lingine, tafuta amani na watu wote. Bila kuwa na amani na watu, maisha yako yatakuwa mazuri. Bila kuwa na amani na mke wako, bila kuwa na amani na watoto wako. Kwa hiyo tafuta amani kwa bidii, tafuta amani. Lakini jambo la mwisho la leo, tafuta maendeleo. Acha kuangalia mambo ya watu wengine. Tafuta maendeleo katika familia yako, maendeleo katika taifa. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo yanahitajika kutafuta. Jambo la kwanza, mtafute Mungu. Jambo la pili, tafuta elimu. Jambo la tatu, tafuta fedha. Jambo la nne, tafuta kusudi la kuumbwa kwako. Jambo la tano, tafuta mke mwema. Na jambo la sita, tafuta amani na watu wote. Na mwisho, tafuta maendeleo. Mungu akubariki.